Wa safari yetu, moyo unanong'ona giza.
Ah, brother, samahani sana. Kuna vitu mimi vimeshanishinda hapa kwako. Shemeji ni mkavu wa macho na jasiri kuliko mtu yoyote. Ah, hatutaki nyumbani kwako. Mimi siwezi kulazimisha mapenzi kwa mtu ambaye hatutaki na hafati maagizo yako. Nimekutana naye mimi katika harakati zangu za kutafuta kuku. Shemeji yuko busy na mtu mwingine kabisa, tena ana safari ndefu. Yule mtu alivyoniona akakimbia. Sijui kuna agenda gani, ila mimi nisilazimishe kuvunja mapenzi yenu. Dogo, andaa vitu vyako tuondoke.
Unajua mimi nawashangaa sana. Kwa sababu mimi hapa tumekaa na kisu hapa tunawasubiri nyinyi, ambao wewe nimekuagiza ukachukue kuku, mwingine nimemwagiza mchele. Mnakuja hakuna zaidi, oh, nakuja mdogo wangu tuondoke. Muondoke mwende wapi?
Ungelikuwa wewe ungeamua nini? Unakuja kwa rafiki yako, ndugu yako kipenzi unayemthamini, mke wake anakutazama kama kinyesi. Mdogo wangu ametoka safari ana njaa, ama hauguswi na mdogo wangu? Hauguswi na maisha ya mdogo wangu? Rafiki zaidi ya ndugu. Mkeo hajui misingi yako wewe. Wewe umemleaje mke wako? Kweli watoto wetu watakuja kufahamiana kwa misingi kama hii?
Kwani mnacholumbana hapa ni nini? Kama anataka kuenda simwache aende.
Hebu mke wangu, hebu nitunzie heshima yangu.
Kwani nimekuvua nguo?
Hayo mambo unayofanya ni sawa na kunivua nguo. Eh? Hawa ni wageni wetu. Watakuwa wakarimu kama wageni. Eh? Si shemeji yako. Si ni shemeji zako hawa? Kwa nini kimetokea? Mbona mnanichanganya?
Alivyokuwa jasiri haufii hata kwa karibu yangu. Unajua mimi ni mkorofi. Nitampa kipepsi cha macho, nitakusaidia kupeleka hospitali.
Naomba usifike huko. Tafadhali naomba usiondoke.
Brother, mimi sihitaji tena kuwepo hapa kwako, kwa sababu kila nikitafakari tabia za mke wako ni ngumu, ni mbaya na chafu. Acha nikwambie tu ukweli. Yaani wewe haujaoa, umepata kibwengo. Wala siogopi kumsema mbele yako, na kama utanichukia kwa sababu nimesema kweli, it is okay. Niliwahi kuuliza swali, wewe ulikuwa umpigi mwanamke wangu makofi akizingua, ulikuwa unapiga. Mimi huyu bado sijamwashia moto na sina shida ya kuharibia, kwa sababu hii nyinyi ni ndoa. Sasa dogo, chukua begi tuondoke, hata kushangaa.
Na kutafutia timing kaka, nikwambie ukweli. Ila nisamee kwa haya.
Kaka, mimi nakuomba tu tusiondoke. Mimi naomba tu tubaki hapa hapa, tusiende kokote kule kaka. Kwa sababu kaka Maswaga sio mtu mbaya, kaka Maswaga ni mtu mzuri tu, wewe mwenyewe unamjua tokea kijijini, sio mtu mbaya na hana roho mbaya kaka. Naomba tusiende kokote kule. Tuilinde heshima yetu kaka. Tusiondoke, uone kama tukiondoka hapa nani kijijini akijua kama tumefanya hivyo, uone kama itakuwa ni fedheha kwetu kaka.
Unaona? Mdogo wako anaongea mambo ya msingi. Yaani mwanamke ndo afanye wewe uondoke? Mimi nimekukosea nini? Unataka kunihukumu kwa sababu ya mke wangu? Usiondoke kwa namna hiyo Ebugwa. Mimi na wewe tumetoka mbali. Sisi ni zaidi ya ndugu, ndugu yangu. Hebu naomba tuliza jaziba zako. Msikilize ndugu yako.
Yaani imeniuma sana. Yaani ni kitu ambacho sikutarajia. Alafu kirahisi rahisi tu mtu anakuja kuniharibia mipango yangu. Yaani mambo mengine yani yanaumiza, yani yanaumiza. Nilijua hapa ndo namaliza kila kitu. Yaani huyu mtu kaniharibia sana. Yaani kaniharibia mpaka yani kashikwa na hasira. Nilishampata kabisa mke wa Maswaga. Nilishamtia nguvuni mke wa Maswaga. Yaani kilaini. Lakini huwezi amini kilichokuja kutokea.
Ni nani huyo?
Si huyu ambaye anatetewa na Maswaga, ambaye na yeye alitakiwa auawe.
Kwani ana nini mpaka amekuharibia?
Tulikutana mara ya kwanza, nikamtania katika matani, nikagundua ana kitu cha ziada. Sasa leo kanifumania katika njia zake. Nahisi ataweka swali kichwani. Kama mimi nimeondoka na moja kichwani, yeye itakuwa ameondoka na zaidi ya moja.
Utawala wetu sisi una nguvu. Sisi ndio tunapanga nani awe rais na nani asiwe rais. Hakuna anayeingia kwenye mipaka yetu akatoka salama.
Hakuna wa kukutisha kwenye hii dunia, wewe endelea na hatua zako. Kwa nini ulitaka hao wanawake wajuane?
Zasha hajui kama Maswaga na mke mwingine, na ndio mke halali wa Maswaga, na ndio mke anayekula nyama, na ndio mke aliyomsaidia Maswaga kuingia kwenye hiki chama. Hilo 9, 10. Hajui kuwa Maswaga ni mtu mwenye pesa. Najua Zasha akijua hii siri atapaniki, na yule mwanamke akijua naye atapaniki. Wewe unaionaje hiyo vita? Zasha hajaliwa nyama?
Nisikilize rafiki yangu. Nitaklia vitu vyote ambavyo vimeshindikana kwenu. Kama mchele mimi nitafuata, nitatafuta hao kuku na nyama pia nitakuja nayo. Sawa? Ila nikwambie kitu kimoja mke wangu. Wakati mwingine hebu fuata ninachokuagiza. Hawa mimi ni ndugu zangu. Hebu usinipake matope. Nitatazamika vipi mimi nikienda kijijini? Kwamba nimekuja huku nimewafanyia visivyo? Hebu tafadhali kuwa kwenye njia yako. Umenielewa mke wangu? Unajua mimi nawapenda sana ndugu zangu. Na ukiendelea sitosita kukuacha. Unanielewa? Yaani bora ukatoka wewe hapa, alafu nikawaachia hata ndugu zangu nyumba hii. Lakini sio wewe unigombanishe na ndugu zangu. Unanielewa? Kwa hiyo kuwa makini. Sikiliza, pokea na fuata maagizo yangu. Kiswe, twende dukani mara moja.
Nataka kuongea na mdogo wangu. Wewe nenda utamkuta ukirudi. Wewe unaona katoka safari ukachoka. Hapaswi kutembea, hata hivyo sijapata muda wa kuongea naye.
Hapana, mimi sijachoka. Mimi bado niko na afya zangu. Kwa hiyo acha tu niende.
Kisu, nisikilize. Sawa? Ni siku nyingi hatujaonana. Ni siku nyingi hatujaonana. Sitaki matamasha ambayo hayana kichwa, hayana nini? Hayana mguu. Kwa hiyo mwache aende brother, atarudi. Ila nataka kuongea na wewe kidogo. Sawa? Kwa hiyo nenda kachukua hicho ambacho unasema utachukua. Na mimi nimechoka kuzurura, nataka tukae tuongeongee kidogo. Sawa mdogo wangu?
Kaka, mimi naona mimi na wewe tutaongea baadaye. Acha tu niondoke na kaka Maswaga.
Kwa unataka kuniambia hujanimisi hapo?
Kwa hivyo unapenda kuniingilia maamuzi yangu wewe? Mimi nimekwambia sijachoka, acha nitembee, acha ninyoshe miguu. Kwani mimi sijui kama umenimisi? Ila mimi nimemisi kaka Maswaga zaidi. Mimi nasi tumetoka kuonana juzi juzi tu. Kaka Maswaga una muda gani hatujaonana? Acha niondoke na kaka Maswaga, usiniingilie kwa maamuzi yangu. Acha nifanye ninachojisikia. Wewe unaingilia maamuzi yangu kama nani? Niache mimi na maamuzi yangu.
Oh. Oya, Kisu. It is okay. Kwa hiyo hauna mapenzi kabisa na mimi kaka yako. Sikatai kwamba ukaona brother mimi nakusemea mabaya, hapana. Ana haki ya kukumisi. Lakini haujanimisi, hutaki tuongee. Mimi na shida na wewe, nataka kuongea na wewe.
Kaka, acha niondoke na kaka Maswaga. Acha nimalize furaha yangu kwa kaka Maswaga. Nikishamaliza furaha yangu kwa kaka Maswaga, nitakaa chini na wewe tutaongea. Ila kwa sasa niache.
Kwani jamani, mnacholumbana kitu gani? Kama wamemisiana wenyewe si wache waende. Na wewe kwani huko anaenda mazima? Si anaenda anarudi. Shida iko wapi? Naona mnapiga kelele tu hapa zisizokuwa na sababu za msingi.
Hivyo wewe unalia nini?
Kaka, mimi najisikia vibaya. Nimejibu vibaya kaka. Au kaka, mimi na muda mrefu sijakaa naye kiukweli kaka, najisikia vibaya.
Ndio kinachokuuliza hicho, sio? Alafu Kisu, mimi nimeshakwambia. Hebu kuwa makini na unachokifanya. Kuwa makini na hatua zako. Unanielewa wewe? Hivi usione mimi ninavyohangaika hivi? Mimi hapa napambana kuokoa uhai wa kaka yako. Maana wewe tayari ishajulikana kabisa wewe ni mtu wa kufa. Kwa hiyo hebu fanya mambo yako yote usije ukamponza mwenzio. Unanielewa? Tumia akili. Mimi ndio maana muda mwingine nakupiga makofi wewe kwa sababu yako ya ujinga wako huo huo. Kinachokuuliza hapo sasa ni kitu gani?
Hebu kelele bwana. Kwa hiyo unatakaje? Unatakaje? Eh? Kwa hiyo nikuache utoe siri na Hebugwa afe, si ndio? Wewe ndio unachotaka nakuuliza.
Kaka, mimi nisamehe tu, lakini kwa kweli mimi najisikia vibaya. Najibu vibaya kaka, na muda mrefu mimi sijakaa naye. Kaka, mimi nimisi na mimi nimemisi, alafu mimi nimejibu vibaya.
Wewe unataka na yeye afe, si ndio?
Hapana.
Nitakuchoka. Nakwambia ukweli, nitakuchoka kwa matendo yako. Kisu, mimi nimetoa maisha yangu bwana. Naacha mambo yangu mengine ya msingi. Nafanya kwa ajili ya jambo hili. Huyu ni ndugu yako, mimi ni rafiki yangu, huyu ni ndugu yako wewe. Unataka kumpoza ndugu yako kwa sababu ya ujinga wako wewe mwenyewe. Usiache uvumilivu wangu ufike mwisho. Ninakuomba tafadhali. Nitaanza kukutoa kwenye njia yangu taratibu unapoendelea na ujinga wako kama huo. Rudi kwenye njia yako. Rudi kwenye njia yako nikwambia. Hebu sikia nikwambie. Hebu twende sehemu kwanza. Tuachane na hii safari ambayo tulikuwa tunaenda. Unanielewa? Sitaki ujinga wako. Futa michozi yako bwana. Changamka bwana wewe. Mtoto wa kiume unakuwa kama hujaenda jando bwana wewe. Futa machozi. Jinga nini?
Huyu Maswaga namchukia. Sitamani kumuona kwenye uso wa dunia. Kijana amekuwa mshenzi sana huyu. Hastahili kuishi.
Kumbe uko vizuri kiongozi. Inaonekana kati yenu nyinyi kila mtu ana silaha yake anayojivunia. Lakini nakuomba usitumie jeshi lako kwa namna moja ama nyingine. Kwa nini unataka watu wafe shortcut? Mimi nataka Maswaga afe baada ya kulia sana. Na ndio maana sihitaji utumie jeshi lako lolote. Akili yangu inatosheleza sana kuonyesha ninachokiwaza.
Mimi siwezi kusubiri kumuona mpuuzi anafanya kile anachokitaka, kwa sababu nitaonekana mimi sina akili. Kwa hiyo tutolewe wote akili, bora akili atolewe yeye mwenyewe. Alafu nimegundua nitapata cheo kikubwa zaidi, sababu yeye ana maisha na mimi sina. Na sio kwamba napenda, sipendagi. Nafasi yake nitachukua mimi, kwa sababu yeye yupo kwenye kitengo cha fedha.
Naelewa hisia zako, ila niachie mimi kwanza. Daktari hana muda mrefu, atakuwa ameshafika. Sasa huu muda huu ninataka nicheze na Maswaga. Wewe usio na wasiwasi, hakuna atakachokiokoa.
Kiukweli sijategemea kabisa. Mwanzo nilihisi ni utani, ila kadri muda unavyozidi kwenda nagundua huu sio utani, umedhamiria. Mwanamke una roho mbaya, utazani malaika wa motoni. Yawezekana una cheo kuliko malaika wa motoni. Sijui ni kwa sababu gani unakuwa hivyo. Unashindwa kuona huruma, unashindwa kujali wageni wa mume wako, unashindwa kutafakari ubinadamu, unachukua maamuzi ya kuonesha ukatili na uasi kwa mume wako.
Umeongea maneno mengi sana, ila labda nikupe jibu moja tu. Siwezi kukaa na watu wasiokuwa na faida. Alafu kitu chenyewe ni kwa faida yako mwenyewe, sio faida yangu mimi. Mimi mwenyewe nakushangaa, mkaka mzuri kama wewe, mkaka mwenyewe unajiita daraja la kwanza. Daraja la kwanza gani wewe usiotaka kujua siri? Alafu ni siri ya mafanikio sasa kwa upande wako, sio kwangu mimi. Upande wako mwenyewe, kinachokufanya wewe mwoga kitu gani?
Mimi sio bwabwa, wala usifikirie kwamba unachokiongea kwangu ni mtihani mkubwa. Hapana, isipokuwa wewe hujui thamani ya kumjali mume wako. Kama mtu ulitamani kumsaidia mtu, usingetamani kutoa utu wako. Kwa sababu na vitu vingi ninavyojiuliza kwa muda huu, kama mwanadamu mwenye akili timamu, vitu kama haviendi sawa unaweza ukavihisi. Siwezi kuogopa kukuvua nguo kwa lengo la mimi kupata siri. Niko tayari kukuvua nguo unipatie siri.
Siri haiwezi kaongelewa hadharani kama hapa. Hiyo itakuwa sio siri. Twende ndani nikakupatia siri. Ila nadhani unajua sharti langu. Inabidi unipe ninachokihitaji, halafu ndio nikupatie siri.
Niko tayari, nitafanya unachotaka ili wewe unipe siri.
Natangulia, nifuate.
Hivi unanichukuliaje mimi? Ni nani aliyekutuma uende uingie kwenye familia yangu na kuanza kuzungumza vitu ambavyo havikuhusu?
Na wewe ni nani alokutuma unisukume mimi?
Dakika 15.
Ndio mimi hapa.
Unachokitafuta uko mbioni kukipata.